Umemwekea sumu mme wangu. Jamani nyie, haka Kamanda kamemmaliza mme wangu. Aise Bi Kachala, tuheshimiane. Ui, Amanda muuaji kamwekea sumu mtukufu mfalme. Ona, kanatoa macho kauaji. Yaani macho yake tu yanaonekana kabisa ni muuaji mkubwa huyu binti. Jamani, aliyemuua mfalme huyu huku. Aka huku Kamanda kaliyemwekea sumu mtukufu mfalme. We hapo Bi Kachala unataka kunigombanisha na wanakijiji. Mimi siwezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Yule mwanaume alitoka ndani ameniaga vizuri kabisa, ameondoka na yule mshauri. Na alivyoondoka mimi hakuniambia anampeleka wapi, lakini alisema ana mazungumzo naye, wakaondoka wenyewe, mimi nikabaki ndani. Punde si punde na kuja kupata taarifa kwamba Bokasa ameanguka amekufa. Mimi sikuwepo, sijui huyo mshauri ndo kamwekea sumu, sio mimi. Wacha kumsingizia mshauri ujinga kama huo. Kwicho hawezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Unajua Kwicho yuko na sisi hapa miaka mingapi? Toka hii kasri imeanzishwa, Kwicho ni mzee ambaye yupo hapa enzi na enzi. Wafalme, mfalme mwingine alipita, Kwicho alikuwepo. Amekuja Bokasa naye Kwicho yupo. Hajawahi kufanya ukatili huu hata kwa sisimizi. Halafu leo unataka kumsingizia Kwicho. Kwicho ampe sumu Bokasa kwa ishu gani? Wewe ndio umeniulia mwanaume wangu. Jamani, kameua aka huku. Kamanda kaliomuua mfalme aka huku. Wewe bibi wewe, tuheshimiane. Kama ni umalaya na ujinga wako huko huko, sio kwangu mimi. Mimi siwezi kumuua mwanaume wangu. Yule ni mwanaume ambaye amenioa mimi kwa ndoa kabisa, halali. Nawezaje kumuua? Mimi sijui kilichotokea ni kitu gani. Bokasa ametoka chumbani kwangu akiwa mzima kabisa. Alivyorudi hapa ndo karudi maiti. Mimi sijamuua Bokasa. Sijamuua Bokasa mimi. Dogo, katika vitu ambavyo si mind kwenye maisha yangu kunyoshewa kidole na mtoto mdogo kama wewe. Wewe ni dogo ujue wewe nakuzaa jangwani kabisa, tena nikiwa nakimbia. Mbio mbio. Usininyoshe kidole. Nishakwambia wewe ni muuaji na itabaki kuwa hivyo. Hivi hii kasira haina watu kabisa, ina maana hawanisikii. Jamani, muuaji yuko huku. Muuaji huyu huku Amanda. Bi Kachala, hebu nakuomba utulize jazba. Halafu tuongee kama wanawake. Mimi Bokasa sijamuua. Bokasa mimi sijathubutu kumuua, na kama nilitaka kumuua Bokasa nisingekuwa na haja ya kuja kuolewa naye hapa. Ningekuja kumuua tu kwa muda wowote ule ningetaka. Lakini mimi sijawahi kufanya ukatili wa namna hiyo hata siku moja. Bokasa, jibu kifo cha Bokasa labda tumuulize huyu mshauri. Kama yeye hajamuua basi atajua ni nini chanzo cha kifo cha Bokasa. Lakini mimi kwa kweli sijathubutu kufanya hivyo. Mkomi, muuaji wewe. We binti ni muuaji. Jamani, njoni muone muuaji huku.
Huyu muuaji
Muuaji!
Tena tena.
hizi kelele zinatoka huku.
Ao, hatimaye nimesikika.
Muuaji yuko huku. Hizi kelele zinatoka huku.
Jamani, muuaji huyu huku Amanda aliyemwekea sumu mtukufu mfalme.
Muuaji yuko huku.
Tunamtaka huyo.
Tunamtaka huyo.
Yuko wapi huyo?
Atolewe nje sasa.
Afungue mlango tumpate huyo.
Tunamhitaji huyo muuaji haraka. Afungue mlango tumpate.
Unanitengenezea chuki na wanakijiji. Unanitengenezea chuki kwa watu kwamba mimi nimemuua mfalme.
Aise, fungua mlango tuishi naye.
Oh, na hao walivyokuwa na hasira hawatanielewa kwa kweli.
Fungua Malkia tuishi naye.
Fungua.
Kamekimbia. Amekimbia. Jamani, muuaji kumbe ni mchawi, kakimbia.
Sasa siafungue mlango humu naye.
Fungua mlango wewe.
Muuaji kakimbia.
Zumbe.
Naam.
Shemtoi.
Yere.
Kumbe hamjalala bado mpo. Sasa kulingana na mlio huu wa dudumizi ambao unaendelea kulindimba karibu na kilinge chetu, unaashiria kwamba kuna kitu kibaya kinatokea hapa kijijini kwetu. Aidha ni msiba wa mtu mkubwa sana. Sasa msiba. Kuna mtu kafa kale huko, kashakufa. Sasa ili hiyo dhahama isiwe ni katika miongoni mwa watu ambao tunawapenda, watu wetu wa karibu, tuimbe huu wimbo kwa pamoja. Mimi nitakuwa naimba, nyinyi mnaitikia. Ni sawa, sie tunakusikiliza tu. Tunakusikiliza bwana mganga, tunasikiliza maelekezo yako dakta. Haya, naanza mimi nasema kajuju, kajuju. Nyie mnaitikia kamtofyola mbwi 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 kamtofyola. Sijui tunaelewana hapo?
Tunakuelewa vizuri.
Swadakta. Jamani kajuju, kajuju
Kamtofyola mbwi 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 kamtofyola.
Kajuju
kamtofyola mbwi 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 kamtofyola mbwi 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 kamtofyola.
Jamani kajuju Safi sana. Mimi nadhani sasa hapa tusiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu kama ni dhahama hiyo itakuwa itatokea kwa wenzetu tu, lakini katika ukoo wetu na watu ambao tunawapenda hilo swala haliwezi kuwagusa hata kidogo. Hey, nani tena?
Mkulu kimenuka. Mkulu kimenuka katika kasri ya Bokasa. Mambo ni moto moto nakwambia. Sijui ni nani ambaye amemuua mfalme Bokasa. Sijui ni nani aliyemwekea sumu Bokasa akafa. Bokasa amekufa.
Aise Kombo, ni bora nimekutana na wewe. Angalau unaweza ukanipa maelezo nikayaelewa. Babangu amekufaje? Yaani kivipi? Nilikuwa selo ghafla tu naambiwa mzee amefariki. Sijapata taarifa za kuwa kwamba ni mgonjwa ama ni mahututi. Anakufaje mtu ghafla ghafla? Yaani mtu mzima kabisa ngangari. Jana tulikuwa tunaongea naye tena anafokea kweli kweli na nguvu. Leo naambiwa amekufa. Anakufaje?
Sam, msiba huwa haunaga hodi wala cha karibu, na hakuna mtu atakayebaki kwenye ulimwengu wa dunia, wote tutapita. Kuna mshairi mmoja anaimba kwamba dunia tunapita, kila kitu kitabakia, itabaki milele ni milima. Itakachobaki milele ni milima tu, lakini sisi tunapita. Sasa usishangae mtu kufa ghafla ghafla. Mbona watu wangapi unasikia amekufa, jana alikuwa mzima, leo amekufa. Sasa ndio unashangaa kwa mfalme Bokasa. Kwanza hii ni kama bahati kwenu. Nyie si mlitaka kunyongwa leo? Haya, hukumu yenu ya kunyongwa imeahirisha kwa sababu ya msiba huu.
Bado hujanijibu swali langu Kombo. Nimekuuliza ni ipi sababu ya msiba wa baba yangu na kwa nini afe ghafla ghafla tu? Ni ipi sababu hasa iliyofanya mfalme Bokasa leo hii aiage dunia?
Kusema ukweli mimi sina majibu sahihi, lakini kwa chini chini nasikia kwamba yule binti nani Amanda, ndo Amanda.
Aise Kombo, unaongea au unatushula? Maana mimi sikusikia hata kidogo unachokizungumza ni kitu gani. Nasikia upepo tu, sauti unaongea kama ushuzi.
Unanikosea heshima sana. Huwezi kuniambia mimi naongea ushuzi. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Nimekwambia hivi, kama ni swala la msiba sio la kwako peke yako. Mimi mwenyewe imeniuma sana kumpoteza mfalme, kipenzi cha watu, mfalme ambaye nilikuwa namkubali na yeye ananikubali kupitiliza. Leo tumempoteza. Sio kwamba wewe ndio inakuuma tu, mimi mwenyewe nina majonzi na nishakwambia kwamba mimi sijui chanzo cha kifo chake ni kipi, lakini za chini chini Bikachala anazopiga kelele kila siku hapa ni kwamba yule binti Amanda ndio kamwekea sumu.
Amanda kwa hiyo ndo amemmaliza baba yangu. Amanda ameamua kumuua baba yangu, si ndio? Amanda yuko wapi?
Mimi sijui kwa kweli.
Amanda? Amanda.
Manyuzi. Ona sasa wewe ulivyokuwa na tamaa. Hujaapishwa na kupewa mamlaka ya kifalme, tayari umekuja kukalia kiti cha kifalme. Una uhakika wewe ndio utakuwa mfalme kwenye kasri hii ya Bokasa? Sasa kwa nini nisiwe na uhakika wakati haya yote yanayotendeka hapa kwenye kasri ya Bokasa yanatendeka kwa makubaliano maalum? Na makubaliano yetu ni kwamba nikishamaliza Bokasa mimi ndio nitakuwa mfalme kwenye kasri hii. Sasa unasema uhakika upi wewe Bikachala? Uhakika upi? Uhakika upi? Ama kweli mbumbumbu ni mbumbumbu tu. Lenyewe limebwatakala kwenye kiti eti linaamini kwamba hilo ndo lifalme la kasri hii ya Bokasa. Kwicho, hatujawahi kuwa na mfalme kimbaumbau kama wewe kwenye kasri hii ya Bokasa. Na kamwe hilo wazo kwenye akili yako futa. Huwezi kuwa mfalme.